Barabara sio kwa ajili ya kupita magari tu. Barabara ina economic impact nyingine kwa wananchi. Ndugu zangu, wana Ukongoroni, wana Charawe, wana Chwaka na vitongoji vingine vyote, uwepo wa barabara hii unakwenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wetu. Naelewa Wanachwaka, wana Ukongoroni ni wavuvi, ni wakulima, ni wafugaji. Sasa watapata nafasi ya kusafirisha mazao yao kwa urahisi, watapata nafasi ya kusafirisha bidhaa zao kwa urahisi, lakini hata watu ambao watatoka maeneo mengine mbalimbali wataweza kufika kwenye maeneo hayo haraka. Kwa hiyo naomba tuitumie nafasi hii, fursa hizi za kiuchumi, ili kuendelea kutunufaisha kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais. Nilitaka nilitangulize hilo, lakini la pili, Mheshimiwa Rais, nimesikia hapa wenzangu wanasema bado kuna watu wapinzani. Mimi najiuliza, mtu mwenye akili yake timamu anapinga maendeleo? Maana haya ni maendeleo. Ningependa siku moja asimame mtu kwenye jukwaa aseme ujenzi wa barabara hii, ujenzi wa shule za ghorofa na shule nyingine, ujenzi wa miundombinu mingine, ujenzi wa mahospitali, aseme kwamba haya hayana tija. Mheshimiwa, hili jambo si jambo la mtu mmoja, ni jambo la wananchi wote wa Zanzibari na wasiokuwa Wazanzibari. Maana iko mifano hai. Hawa wageni wanakuja kufanya kazi hapa, anapata tatizo anakwenda kutibiwa, anapata tatizo anashughulikiwa kwa utaratibu, kwa sababu miundombinu inaruhusu. Sasa nadhani katika hali ya kawaida, ukiwa mpinzani usiwe mpinzani wa maendeleo. Ukweli utabaki kuwa ukweli, na hili Mheshimiwa Rais halitafichika. Nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu, Mheshimiwa Rais, kukupongeza sana sana, na nikutie moyo Mheshimiwa Rais, kazi unayofanya ni kubwa. Tokea juzi tumeanza, kila tunapokwenda tunakwenda mradi wa aina nyingine, na bahati njema sana miradi yote ambayo tumeiweka kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho haya, hakuna mradi wa kuweka jiwe la msingi. Yote ni miradi ambayo imeshakamilika, unakwenda kuifungua, wananchi wanakwenda kuitumia. Hii Mheshimiwa Rais ni ishara njema ya mafanikio makubwa sana. Juzi nilisema pale Verde, Mheshimiwa Rais, hii ni miradi michache. Hii wiki ni wiki moja tu, hatukupata nafasi ya kuweka miradi mingi, lakini Mheshimiwa, sasa hivi tuna miradi juu ya meza mingine 162 hadi tarehe ya juzi, ambayo miradi hii tunakwenda kuishughulikia katika kipindi cha miaka 61 ya mapinduzi matukufu. Mheshimiwa Rais, hii ni kazi yako. Mheshimiwa, umefanya makubwa, unaendelea kufanya makubwa. Haya tusipoyasema tutakuwa hatujakutendea haki. Mheshimiwa, uridhie haya tuyaseme. Saa nyingine muda tunakukwaza, tunatumia muda mrefu, lakini hatuna pahala pengine pa kuambia wananchi. Mheshimiwa, kazi unaendelea kuifanya kubwa, unastahiki kabisa miaka 5 inayokuja. Hili halina mjadala. Na mimi niwaombe wananchi wa mkoa wa Kusini. Mheshimiwa anaujua sana mkoa wa Kusini. Mheshimiwa Ayubu anafahamu vizuri sana mkoa huu. Suala la ushindi wa Chama cha Mapinduzi inakuwa ni 100%. Naomba sana tushike nafasi yetu, lakini na mikoa mingine twende tukampe Dr. Mwinyi kura nyingi sana za ndio. Mara hii tunataka tuwe na gepu kubwa sana zaidi Mheshimiwa, ili hawa ikiwezekana kabisa hata ile asilimia ambayo wanaipata basi pia waikose, na waikose kwa sababu ya maendeleo makubwa. Sisi marafiki sana, lakini hatuna urafiki kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na hatuna urafiki juu ya Dr. Mwinyi kushika serikali. Urafiki huo haupo. Urafiki wetu uko kwenye mambo mengine. Serikalini tutashirikiana, tutafanya kazi kama ulivyotuelekeza, Lakini tukienda kwenye kura, Mheshimiwa, tunaenda kushinda na hili halina mjadala. Niwaombe wanachama na wananchi wote tuendelee kumuunga mkono Dr. Mwinyi. Kazi hii ni kubwa, nadhani mnaiona, na niwashukuru wote waliofanikisha mpaka kukamilika kwa ujenzi huu.